Kukuhini kusokwisha kumeangukia pemani, roho yani dadalika kashantoka shetani, nimeumbiwa makosa mwanadamu na mimi, moyo umekunja ndita na kumisi jamani, ngumu safari rifanya njiani ushukie, kakosa siti miliki gari lako mwenyewe, kajiveka mashati nikajiona mindomie, kweli mbaya halisi na wema kosie, nisamee bibi nisamee.
Aliyoko mbele yako ni kijana Abdulrazaki, au sio? Nadhani wengi mnamfahamu, wengi walikufahamu kupitia kuimba nyimbo za Zuchu, lakini pia ulibahatika kuonana na Zuchu mwenyewe, au sio?
Ya, nilibahatika kuonana na Zuchu mwenyewe.
Sawa sawa.
Kipaji hichi tu Mwenyezi Mungu kanijalia, alafu pia labda kidogo kama mama kidogo naye alikuwa anaimba imba labda taarabu nini, labda nimechukua chukua kidogo kwake.
Okay. Mamako mzazi?
Mamangu mzazi.
Okay. Sawa, muda mwingi ulikuwa ukipenda kuimba nyimbo za Zuchu tofauti na wasanii wengine, kwa nini?
Amna, Zuchu nilikuwa napenda kuimba, lakini pia kuna wengine pia naweza kuimba, so Zuchu tu peke yake.
Labda nyimbo gani nyingine ya Zuchu unaweza kuniimbia hapa?
Ya Zuchu labda nyingine. Si labda
Au ile litawachoma nini?
Itawachoma. Oh. Habibi Lozi, kipenzi changu changama, mina wewe hadi milele, komesha wachokozi wabaki kututazama, tuwatoe jasho la nywele. Oh, nimesikia habari eti kuna mtoto mkea. Oh, mbona wakae tayari, maana bado movie hili twea. Oh. Na usiku nikumbate, oh my baby, I say uning'ateng'ate, you know I love you, nikizidi ugomvi unichape, siraha lungu kwenye joto ni pepe, mwandani mwangu penzi letu kwa fire litawachoma sana, oh, litawachoma sana.
Okay. Mtazamaji, huyo ni kijana mdogo kweli kweli, anaitwa Abdulrazaki, nadhani wengi mnamfahamu, kijana ambaye ana kipaji kweli kweli na amejizolea umaarufu kupitia nyimbo za mwanamuziki Zuchu ambaye anakimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kijana bwana, sasa hivi atatuambia, maana kipindi fulani tulipiga story miaka 3 iliyopita alikuwaga yuko nadhani sekondari, no, alikuwa shule ya msingi. Sasa hivi atatuambia sasa alimaliza shule ya msingi, baada ya hapo ilikuwa kuwaje, yuko sekondari ama imekuwaje hii? Sasa bwana, mambo ya shule yaliishia vipi? Maana kipindi kile ulikuwa hapo shule ya msingi.
Kwa shule ya msingi Darasa la sita.
Sauti kidogo.
Sasa hivi nipo form 3. Nilipambana kwa masomo kama jinsi ulivyonisihi siku ile unaniambia soma. Nikaingia darasa la saba nikafaulu mtihani. Nikaenda sekondari form 1. Form 2 napo pia nikajitahidi tahidi nikapambana napo nimepita, sasa hivi nipo form 3. Mwaka ujao natarajia kwa form 4. Ndio.
Shule ya msingi ulimaliza mwaka gani?
Shule ya msingi nimemaliza mwaka 2021.
2021. Okay. Wengi walisema bwana kijana zingatia masomo sio na nini, acha na mambo ya muziki kabisa. Ulikuwa unaonaje yale maoni?
Maoni yao ni mazuri. Na nilivyoona ukiangalia ukiyafuatilia lazima wewe mwenyewe unaona matokeo yake yanakuwaje. Yeah.
Okay. Uko sekondari.
Nipo sekondari.
Sawa sawa. Vipi masomo yanasemaje sekondari huko? Maana upo kidato cha tatu sasa hivi.
Masomo ndio hivyo mazuri tu. Hakuna somo lilokuwa baya.
Okay.
Na yote tunakabiliana nayo masomo yanayokuja. Yeah.
Tutegemea labda kuona ufaulu huko unaenda vizuri ama matokeo yanasemaje huko sasa?
Matokeo si mabaya wala si mazuri sana. Yapo level ya kati.
Okay, level ya kati.
Yeah.
Labda sawa. Ukiwa shuleni huu unashika nafasi ya ngapi? Na darasani mpo wangapi?
Darasani tupo watoto Yani nasema kiujumla form 3 nzima tupo 583 form 3 mzima.
500.
Nani 583 form 3 nzima ya.
Na wewe unashika nafasi ya ngapi?
Kusema kweli kwenye 10 bora sipo, lakini nje ya 10 bora naweza kuwepo.
Okay, yani kwenye 10 na sio kwenye 20 huko.
Yeah.
Okay. Masomo gani ambayo unapendelea zaidi?
Ni history, Kiswahili, biology, maths, alikadhalika na geography.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unapiga arts sio science.
Yeah, so science.
Umekimbia science kwa nini?
Yaani watu wa aina hii wa mziki mziki hivyo, wasanii wasanii, kwa kweli sio wengi wanaopenda science, ni wachache sana wenye tasnia yetu ya mziki. Ndio.
Ah, kwa sababu wewe ni umebezi kwenye mziki lazima upige masomo ya arts au sio?
Yeah.
Okay. Sasa shuleni wanasemaje?
Shule nikifika shule nasoma tu, walimu wananiambia no, usibezi kwenye mziki tu. Shule hapa ukija ni kusoma, na kweli mwenyewe nafuatisha nani sheria za shule.
Ah, walimu waliona kipaji chako kwa sababu wana kijana soma bezi kwenye masomo, acha na muziki.
Eh, yeah.
Okay. Pale shuleni huwa muda mwingi mnafanya pia na mazoezi ya kuimba nini ama ni masomo tu?
Haya ni masomo, lakini ikitokea labda sherehe hivi ndogo ndogo na labda mahafali ya form 4 nini na nani na kuaga na imbaga. Yeah.
Okay. Wewe ni wangapi kuzaliwa nyumbani kwenu?
Mimi ni wanne kuzaliwa nyumbani kwetu, ambaye wa mwisho.
Okay. Ndugu zako wanasemaje sasa baada ya kumaliza shule ya msingi na sasa uko sekondari na hapa ulipofika?
Ndugu zangu niliokuwa naye ni kakaangu tu mmoja ambaye tunaishi naye, wengine wapo huko Chanika huko kwa babao, kutokana na mama mwenyewe alitengana na mzazi mwenzie. Kipindi hicho mimi sijielewi na sijulikani kama nitazaliwa au ni wakubwa.
Sawa sawa. Nimekukuta hapa nyumbani. Mazingira niliyokukuta hapa ni nyumbani kwenu ama ni?
Hapa mimi sio nyumbani kwetu. Lakini kuna mama ananisaidia, mimi naishi na kakangu huko, lakini hapa nashindaga sana, nakula hapa asubuhi, mchana, jioni, lakini mimi hapa sio kwetu.
Okay.
Lakini kuna mama ndo ananisaidia hapa na brother wangu mmoja ambaye amenileta hapa anaitwa Tuaribu Prince. Yeah.
Imekuwaje huyu mama mpaka kama kukusaidia?
Yaani mama kanisaidia, alinionea huruma kwanza kwamba mimi aliona kwanza mtoto ni mdogo. Kwa nisingie kwenye vishawishi vibaya nini, kama kuniweka hapa nijumuike na watoto wenzangu, yani kama familia. Yeah.
Alikukuta mazingira gani mpaka huyu mama akapata huruma ama akaingiwa na moyo wa huruma na akaamua kusaidia?
Ah, hajanikuta mazingira yoyote, lakini nilikuwa na maisha magumu, mwenyewe nilikuwa nakuja kwa kina raia kule, nilikuwa nakula lakini akaona bora tu mtoto nimchukue nimweke hapa.
Okay. Kwa hiyo huyu mwanamama sio ndugu yako wala?
Sio ndugu yangu, lakini sasa hivi ni kama ndugu yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo bi mkubwa anakusaidia mahitaji yote hapa, mavazi ya shule na mambo mengine.
Ananisave save ya.
Kwa hiyo mambo ya shule bi mkubwa ndo anahusika hapa, japo sio ndugu yako, ila ni moyo wa upendo tu.
Moyo wa upendo na baadhi ya watu wengine wananichangia changia, ndio hivyo tu. Yeah.
Sasa umeniambia kwamba kuna blaza naye ambaye alikushika mkono, yuko maeneo haya ama yupo?
Maeneo haya naona yupo chumbani kwake.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Aliamua kushika mkono.
Yeah, aliamua kunishika mkono.
Sawa sawa. Jana niliona mahojiano ukazungumza kwamba uko maisha magumu, unapitia changamoto nyingi sana, lakini pia ukazungumza kwamba yani kama ikaonekana, yani inaonekana kama labda Zuchu amekutenga hivi na hivi. Nakumbuka kipindi kile Zuchu alikusihi kwamba mdogo wangu maliza masomo, baada ya hapo huenda nikaja kukusaidia. Hii imekaje?
Ah, Zuchu mimi hajanitenga. Zuchu na sio mbaya kwangu hata kidogo. Lakini ananisupport sana, ananiambiaga mdogo wangu soma, nikikutana naye hivyo. Yeah. Ananisave save vitu vidogo, ananichangia changia yeye na mama yake Bi Khadija. Sio mbaya kwangu, ananisaidiaga saidiaga naye kidogo.
Okay. Sawa, umeniambia kwamba Zuchu muda mwingi anakusaidia pamoja na mama yake. Huwa mnaonana wapi labda?
Labda nikiendaga tu labda kwa mama yake kule Feta Keko. Yeah, anakuwaga ananisaidia.
Okay. Labda baada ya wewe kumaliza shule, Zuchu alitoa neno gani? Maana alikuahidi kwamba ukimaliza shule atafanya jambo. Ulivyomaliza shule, Zuchu alifanya kitu gani kwako?
Yaani nilipomaliza shule ya msingi. Nilipomaliza shule ya msingi Zuchu nakumbuka alininunulia uniform kila kitu, yani alinifungashia pamoja na kuna mama mmoja naye alinisaidia akaniongezea ongezea, ambaye mimi siwezi kumtaja jina, lakini kuna mama naye alinisaidia. Yeah.
Uniform zile za kwenda kuanza masomo ya sekondari.
Yeah. Walinisupport kwa kweli.
Okay. Kwa hiyo Zuchu alihusika kwenye uniform za sekondari.
Yeah, alihusika yeah.
Ulijisikiaje?
Nijisikia faraja sana.
Au sio?
Ndio.
Uliwaambia baadhi ya ndugu zako kwamba Zuchu amehusika kwenye mavazi ya sekondari?
Niwafahamisha.
Okay.
Ndio. Mimi sipendi kwenda kwa watu ovyo mpaka mtu akakuchoka. Naenda mara moja moja napo ananitoa, ananisaidia, hivyo tunarudi zangu.
Abdulrazak, hongera sana kwa kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia cha kuimba mziki. Lakini Tanzania tuna wasanii wengi sana ikiwemo Nandy, yuko Robi, wako wengi sana wasanii wa kike, lakini pia wa kiume pia wapo ambao wanafanya vizuri, wakina Diamond Platnumz, wakina Harmonize. Kwa nini umechagua kuimba sana nyimbo za Zuchu? Kipi kimekupelekea au kipi kimekuvutia sana kwa msanii Zuchu ukawaacha wakina Harmonize na wengine pia?
Ya nyimbo za Zuchu nilikuwa napenda na mpaka sasa napenda, lakini wapo wasanii wengine na uwezo kuimba nyimbo zao kama by the way Nandy, D Voice ya.
Mpaka nyimbo za D Voice umeshazidaka tayari?
Ya, nimezidaka nyimbo za D Voice.
Okay. Ni hizi mpya ambazo ameimba akiwa pale Wasafi ama hata zile za zamani za Singeli?
Hizi mpya za akiwa Wasafi na labda Singeli kidogo, ile Madanga aliimba na Meja Kunta kidogo naweza nikaimba tu kidogo.
Diamond ana mchango gani kwako? Maana na yeye nadhani kuna kipindi ulikutana naye kabisa mkaonana pale. Diamond ana mchango gani kwako?
Diamond mimi sijakabidhiwa kwa Diamond. Mimi nilikabidhiwa kwa Zuchu. Diamond sikukabidhiwa kwake. Yeah.
Lakini ulionana naye kabisa Diamond?
Diamond nilionana naye tu kwenye show, lakini nilikuwa naimba show, yeye yupo pembeni ana fly tu, lakini mimi nimekabidhiwa kwa Zuchu, kwa Diamond sijakabidhiwa. Yeah.
Ulizungumza jana kwamba mama yako anaumwa, ndio maana unapitia wakati mgumu, hauna msaada hivi na hivi. Labda mama yako mzazi anasumbuliwa na nini hasa kikubwa?
Mamangu bwana ana tatizo la akili sasa hivi. Yaani imetokea ghafla tu akaanza kuongea ongea mwenyewe. Mwishowe ndio hivyo anazurura tu mitaani, julikani anakula nini, analala stendi, muda mwingine asiwepo pale stendi, yani hajulikani sasa hivi hata yuko wapi. Yeah.
Hii imetokana na nini mpaka mama yako kufika hatua hii?
Mi hata sielewi, yani chanzo sikifahamu.
Kipaji alichokuwa nacho kijana Abdulrazak ni kipaji kikubwa sana, lakini changamoto kubwa inayomsibu ni kuhusiana na matatizo ya mama yake ya kuwa na matatizo ya akili, hivyo inamfanya kurudi nyuma kwenye kipaji chake na kumchelewesha kwenye talenti yake. Kama kweli umeguswa au umependezwa na kipaji cha msanii Abdulrazak, unaweza ukacomment hapo chini au unaweza ukatuambia chochote ambacho unahitaji kumsaidia, sisi tukamfikishia kuhusiana na kile alichokizungumza. Endelea kuitazama Uzuri-Tv kila siku, kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako.